Mahala popote ukimwacha Julius Kambarage Nyerere ambapo tumeambiwa kwamba tusome vitabu kwa sababu maarifa na ukombozi wetu uko ndani ya vitabu. Kwa hiyo viongozi au mnaita viongozi, mimi sio viongozi, watawala wetu wangependa tuendelee kulala usingizi wa pono. Na nijiuliza kwa nini hili si muhimu kwa viongozi wetu? Kwa nini wanawekeza katika ujinga? Kwa sababu kutosoma vitabu ni sehemu moja, lakini kujenga imani za kipuuzi na za kishirikina ni upande wa pili wa tatizo lile lile. Kwa hiyo watu wetu wanazidi kuwekeza katika ujinga, wanazidi kuwekeza katika imani za uchawi, wanazidi kuwekeza katika kuambiwa mambo yasiyokuwa na maana na kuyaamini. Ndio maana tunaanza kuona sasa kila baada ya muda fulani litatokea wimbi la imani fulani kwamba kuna mzee mmoja yuko Loliondo, ukinywa kikombe chake unapona magonjwa karibu 40, na watu wanamiminika kwenda Loliondo. Mara anakuja mwingine anakuambia kwamba tumesali, tumeomba, tumefunga muda wa siku 3, huu ugonjwa unaitwa corona umekwisha. Na sisi tunaamini. Tumekuwa watu wa kuamini mambo ya hovyo hovyo. Na mojawapo ya sababu za kutofanya hivyo ni kutosoma vitabu. Kutosoma vitabu na kutosoma vitabu umekuwa ni mkakati nadhani unaotumika kusudi kabisa kuwafanya wananchi waendelee kulala. Kwa sababu ziko faida zake vitabu, na hizi zimeelezwa mara nyingi. Kwanza, kitabu ni ghala. Ni ghala isiyopungua kadri unavyoitumia, kwa sababu iko pale pale. Kitabu ni kitu ambacho unakisoma leo, unaweza kukirudia kesho yake na mwaka ujao, na ukampa rafiki yako mtaani au jirani yako kijijini, na ukiondoka duniani kitabu anakirithi mwanao, na yeye atamrithisha mwanaye, mpaka vizazi 20, 40 vijavyo, kitabu kile kile, tena nakala ile ile bado ina upya kwa kila anayeisoma. Kupata hayo maarifa inakuwa ni kitu ambacho kinaendelea, ni perennial, hakiishi kabisa. Kwa hiyo ni ghala. Kitabu kidogo tu. Sasa Sheikh Ponda utaniwia radhi kidogo. Sijui kama kuna Sasa Sheikh Ponda ataniwia radhi. Hapa tunakuja kuzindua kitabu cha Sheikh Ponda, lakini nakuonyesheni kitabu changu ambacho anakijua vizuri. Kwamba hiki kitabu ni msaada mkubwa kwangu, sio hiki tu, lakini vitabu kwa ujumla. Kwa mfano, nimeshazungumza habari za ufugaji wa kuku, kilimo cha bamia, namna gani unaweza kutengeneza mazingira yako nyumbani yakawa mazuri, ya kufurahisha, ya kupendeza na kadhalika. Yamo yote haya ndani ya vitabu. Lakini fikiria kwamba unatoka, mimi naishi Mbezi Beach. Mbezi Beach mpaka hapa Peacock Hotel kwa siku ya kawaida ni takriban saa moja hivi ya kusafiri kwa gari. Sasa saa moja unafanya nini?
Dakika 60 ulizokana na taksi unakuja Peacock Hotel kumsikiliza Sheikh Ponda, unafanya nini wakati huo? Unakaa unaangalia magari yanayopita yakienda sehemu toka, au unaangalia yale yaliyoko mbele yanakwenda huko huko unakokwenda? Unakaa unashangaa nini? Na wewe umeishi Dar es Salaam miaka 30, unaijua Dar es Salaam na magari yake na vurugu za Waswahili wa mjini. Lakini jiulize, unapokuwa unasafiri kati ya Babati na Arusha na umefika mahala ambapo unachukua connection ya basi lako au basi hilo ulikuwa unatembea nalo unasafiri ndani yake limeharibika, inabidi msubiri kwa muda wa saa 5 6 hivi ili gari jingine, basi lingine lije, na uko hapo kati ya Babati na wapi sijui pale, mmeketi chini ya mti, unafanya nini? Haya, kutoka hapa unakwenda mpaka Paris, umekaa ndani ya ndege. Unatoka Paris unapanda ndege masaa 14 unakwenda Rio de Janeiro, masaa 12, 14. Unafanya nini? Utasoma yale magazeti in-flight magazine yatakwisha, utakunywa soda sijui ngapi zitakwisha, mwisho kibofu kinaanza kuleta matatizo. Unafanya nini? Unakwenda hospitali au benki, mmepanga msururu wa watu 40 kabla hamjafika pale inapotolewa huduma. Unafanya nini? Unasoma kisogo cha yule aliyeko mbele yako mpaka saa ngapi? Ambapo wakati huo wote ni wakati ambao ungeweza kuutumia kufungua kitabu, na angalau kila unapokwenda kupumzika, kusubiri upate huduma, unajipumzisha ama kwa kusoma maandiko ama kwa kupata burudani kutokana na maandiko yenyewe. Na tujiulize kwa nini tunaona kwamba huo ni muda mfu, yani muda uliokufa kabisa. Umekaa unamwangalia mtu aliyeko mbele yako kisogoni kwa muda wa saa 2 au saa 3, huchoki. Kumbe wakati ule ni wakati angalau chapter moja ya kitabu ungekuwa umeisoma. Na tunakosa nini kwa kujinyima vitabu? Nini tunajinyima? Tunajinyima furaha. Kwanza furaha ya kuweza kujua dunia hii. Amesema Sheikh hapa mapema kwamba anasoma kitabu afu anapata maarifa, ala, kumbe huko ndivyo ilivyokuwa hivi. Leo hivi naweza mimi
Nikisoma
sawa
kwamba kuna simulizi
simulizi ambazo
mimi nimezipata na naweza nikazieleza kwa wenzangu.
Masuala ya inaelekea teknolojia yetu haijaendelea sana, itashika hivi hivi. Kwa mfano, mambo ya kujua dunia hii imekuwa ikienenda vipi. Kuna vitabu vya historia, tena vingine vimeandikwa Kiswahili tu, historia ya dunia nzima hii, Afrika tumeanzia wapi, tumefika wapi, nini tulikumbana nayo kama matatizo na jinsi gani tulivyoyashughulikia hayo matatizo. Wameandika watu juu ya enzi za kale za Waafrika, miliki kubwa za Songhai huko Ghana, za Misri, nini kilikuwa kinatokea Afrika kusini mwa jangwa la Sahara, ni
Himaya gani zilijengwa na watu na walifanya nini, walikuwa wakiishi namna
gani. Yote haya yanapatikana ndani ya vitabu.
Kuna
Hadithi tamu, wengi tumesoma tulivyokuwa watoto, wanatajirisha wao. Utaangalia tu mtu alikuja na Toyota Corolla jana, au na baiskeli au na mkokoteni, kesho anunua RAV4, kesho kutwa anunua VX, kesho kutwa
tena
Na
Wewe mwenyewe kwa kufanya kazi ya
yenye akili, kazi yenye ya kuifanya.
na kazi yenye akili, namna gani ya hiyo kazi utaipata ndani ya kitabu, ndani ya kusoma vitabu. Mwishoni nataka niwaage nikisema ikra bismi rabbik ladhi khalaq.